Mungu popote ulipo, ni kipindi kingine Injili ni Moto, ukiletwa na Blssd Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Tunapatikana maeneo yale ya Junda, Ngombeni, Mshomoroni, Mombasa. Basi niko na furaha kubwa sana kwa sababu ya wewe ambaye ndio sasa unafungulia televisheni yako kwa ajili ya kipindi hichi Injili Moto, ukiletwa nami Blssd Apostle Javan Mwazera katika kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Basi leo niko na ujumbe kwa ajili ya maisha yako, niko na ujumbe kwa sababu ya wewe ubarikiwe, niko na ujumbe kwa sababu ya wewe upate nguvu na upate tumaini katika maisha yako. Nitaenda kuomba, na kabla sijaomba, nambari zile zapita katika skrini yako ni nambari ambayo utanifikia mimi. Ninapatiana fursa ya watu baada tu nikimaliza kuhubiri, napata fursa ya watu ya kunipigia simu, ya kunitumia message, ujumbe wako, waitwa nani, watoka wapi, shida yako ni gani na gani na gani. Hiyo ndio nafasi waga napatiana. Kwa hivyo nambari hizo ni za kunipigia mimi. Kama una jambo lako pia la siri hautaki nilisome hapa, basi unafikiria kwamba nikimaliza utaniambia vile unavyohitaji. Usiniflash kwa sababu watu ni wengi sana. Unaweza kosa kujua unafanya, unaweza kosa kujua wataka kitu gani, au kadhania mtoto amechezea simu yako. Lakini nipigie simu tuweze kuwasiliana na wewe. Na najua maisha yako hayatabaki kuwa kawaida. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, namleta mikononi mwako mfalme, ya kwamba kabla neno lako lianze kuliachilia mtumishi wako, wacha likaweze kupata mahali kwa ajili ya maisha yake. Naomba Bwana ukampatie utulivu na neno lako likaingia ndani yake, ili Bwana akapate tumaini katika maisha yake. Asante kwa sababu utamwinua na utambariki. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu naomba nikiamini umetenda. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Ujumbe wangu leo ni kwamba watakutafuta. Ujumbe wangu ni kwamba watakutafuta, watakutafuta. They'll come for you in Jesus name. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza. Tuone vile Mungu ana mipango mizuri katika maisha yako. Tuone vile Mungu anataka juu ya maisha yako. Wewe si mtu wa kawaida, na kama ulikuwa unachukua kawaida, mimi ni chombo tu kwa ajili yako nikukumbushe, nikwambie kwamba wewe si mtu wa kawaida. Nikwambie kwamba Mungu anaenda kufanya katika kazi katika maisha yako na haitakuwa kama kawaida. Tusome katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari ule wa kwanza, sema: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta mkewe. Huyu Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao ndugu zake, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatokea hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akamwambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijia hivi sasa wakati mlio katika tabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili hayo sasa tumegeuka kuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wetu wa Gileadi. Mpendo wa Mungu, nataka nikwambie ya kwamba huyu ni mtu anaitwa Jefta. Jefta alizaliwa na mwanamke kahaba. Biblia inasema alizaliwa na mwanamke kahaba. Yaani inawezekana mamake hakuwa na msimamo wa kutosha. Na kama vile mtu alipozaliwa na kahaba, waga ni mtu hudharaulika, ni mtu ambaye hana kibali. Yule mtu anakosa heshima. Kwa lugha nyingine, mtu yule hatambuliki. Basi Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa katika boma hilo, kukakuwa na ndugu zake, lakini walikuwa wanamkejeli. Hata urithi aliweza kosa kupata, kwa sababu aliambiwa hauwezi kurithi, kisa na maana wewe ni mtoto wa kahaba. Basi katika boma hilo aliweza kutimuliwa, aliweza kufukuzwa atoke mahali pale, na akaenda. Biblia inasema alienda mji unaitwa Tobu, huko ndo alienda kaa. Lakini Biblia inasema kwa kujatokea vita Na wana wa Amoni wakiwa wanapigana na Israeli. Basi wakawa, kwa sababu hawakuwa na uwezo, hawakuwa na nguvu, walikuwa ni wadhaifu, wakakumbuka kumbe yuko ndugu yao anaitwa Yefta. Na Biblia inasema wakamwendea Yefta ili wakaweze kupambana vita pamoja na Yefta. Na isitoshe walipomwendea wakamwambia, tutakufanya kuwa kiongozi, tutakufanya uwe jemedari kwetu. Basi twende na kusii, na yale yaliyotendeka tusamee. Kuna vile maadui wako, mpendwa wa Mungu, wanakuja kukuomba msamaha. Kuna vile ambavyo umetokelezea katika boma na hiyo boma kumekuwa na vurugo fulani. Inawezekana ni kwa sababu hauna pesa, ni kwa sababu maisha yako yamekuwa ni duni, ni kwa sababu ulizaa nje ndio maana wanakudharau, ni kwa sababu ulikuwa na kazi nzuri, hiyo kazi imetoka mikononi mwako, ni kwa sababu pengine labda kulikuwa na biashara yako nzuri na hiyo biashara imeanguka, watu wamekupiga vita, wanakudharau. Ni kwa sababu hauna pesa, ni kwa sababu hauna mali. Nimekuja nikwambie ya kwamba watakufuata kwa heshima wakati utaposikia umeinuliwa na Mungu, wakati utaposikia Mungu amekukumbuka, wakati utaposikia Mungu amekubariki. Nimekuja mpendo wa Mungu machoni mwako ya kwamba nikutangazia ahadi za Bwana hazivunjwi na mwanadamu. Ahadi za Bwana ni kweli na amina. Yaani akisema atatenda, mwanadamu hawezi kutoa baraka juu yako, mwanadamu hawezi kutoa kile Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Haitajalisha wamekuendea kwa uganga, haitajalisha wamekuendea kwa uchawi, haitajalisha kuna mkutano walipanga na wakasema utakufa na magonjwa, wakasema ukimwi utakuua, HIV itakuua, kansa itakuua, uvimbe utakuua. Nimekuja kutangaza ya kwamba Mungu wa Israeli anatenda. Yuko Mungu wa Israeli. Mungu alionekana kwa Yefta na wakamwendea mandugu zake. Mimi nimekuja nikwambie ya kwamba ngoja, patiana muda, maadui wako watakufuata. Na nimekuja kugundua ya kwamba watu wa karibu na wewe ndio mara kwa mara wanatumika kukupiga vita. Watu wa karibu wanakujua sana, hao ndio wanatumiwa kuvunja moyo wako, kukupatia jeraha. Naongea na wewe ambao uko katika ndoa, inawezekana ni mke wako au mume wako ndio anatumika sana kuvunja moyo wako. Inawezekana ni mahusiano uliokuwa ndani, ndio mahusiano yale ili yawe na amani, basi kuna vile moyo wako umejeruhika kwa sababu ya kwamba yule ambaye ulimweka ndani katika moyo ndio amekuvunja moyo, ndio amekujeruhi moyo. Kuna vile kazi yako ulioitumainia, biashara yako uliyoitumainia, kuna vile inavyoenda ndivyo sivyo, basi inakuvunja moyo. Nimekuja nikutie moyo ya kwamba kuna vile watu wa Mungu wakamwendea Yefta na wakamwambia sasa njoo, twende ukatusaidia mapambano. Kuna vile watakuja wakuite wewe kwa sababu ya mapambano. Mpendo wa Bwana pote ulipo, Biblia inasema ya kwamba jiwe walilokataa washi ndio limekuwa jiwe la pembeni. Wale watu ambao wamekuona hufai, hao watu ndio wanakuja kukushikilia mkono, wanasema twende katika vita, njoo tusaidie. Yani wewe ulionekana omba omba, ndio umekuja kuwa msaada kwa wengine. Wewe ndio umeonekana ukiwa unalia sana kwa sababu ya mtoto. Wewe ndio umekuja kuwa na furaha kama vile maharusi wanavyosherehekea harusi yao. Katika jina la Yesu Kristo nimekuja kubariki maisha yako mpendwa, nimekuja kubariki jamii yako. Haitajalisha wamekupiga vita, haitajalisha umekwenda kwa waganga, haitajalisha umekwenda katika laini ya uchawi. Inawezekana walienda mizimuni, wakaenda wakafunga njia zako, wakaenda wakafunga jina lako, wakakufunga na roho ya nyoka, wakakuwekea hata na mayai, wakakuingiza ndani ya chungu, wakakuweka ndani ya chupa. Nimekuja kutangaza ya kwamba hiyo familia itaenda kukombolewa. Nasema hilo jina litaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Yefta anaenda kuonekana. Yefta katika nyumba yako unaenda kuwa kama Yefta, yani watakusongeza, watakupiga nje ya nyumba, watakutoa kando ya nyumba, lakini watakukujia, lakini wataona thamani yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna vile watu wanakufuata, kuna vile yule mama anakuja, kuna vile yule mzee anakuja, kuna vile yule kijana anakuja. Wale walikuchukia wakakudharau, wakasema tuone kama utaendelea, tuone kama utafanikiwa, yale magonjwa yatakuangusha, yale magonjwa hutaamka, wewe ndio utaonekana ya kwamba ukiwa kama umechanganyikiwa. Nimekuja kukwambia ya kwamba hivyo vita vinafika mwisho, hivyo visirani vinafika mwisho. Nimekuja kutangaza ya kwamba Yefta alidharauliwa na alidunishwa, lakini mwisho wa siku watu walimkujia, watu walimfuata, na watakuja kwa sababu tu kuja, watakuja wakiwa wanaomba msamaha, watakuja wakiwa na kunyenyekea.
Hivyo ndivyo ninavyoona. Wewe ambao unakaa na watu katika ploti, wewe katika ploti hiyo unakaa, watu wanakupiga vita, unaona redio inafunguliwa sauti ya juu, kisa na maana ni kwa sababu wanakupiga katika njia ya mafumbo. Usiangalie hao, Mungu yuko pamoja nao. Hata kama watakaa barazani, watapiga domo kwa ajili yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako. Nimekuja kutangaza ya kwamba kuna baraka Mungu anaachilia katika mikono yako. Kuna baraka Mungu anaachilia katika maisha yako. Wao watakuja kusalimia kwa heshima, watakuangushia saluti, watakupatia mkono wa heshima katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono yako naitabiria, itapokea pesa, itapokea kazi, itapokea watoto katika jina la Yesu Kristo. Watajaribu kupambana na wewe, hawatakuweza. Biblia inasema hawatakula nyama yako, watakula nyama zao wenyewe. Hawatakunywa damu yako, watakunywa damu yao wenyewe. Popote utapokanyaga kwa miguu yako, ninakubarikisha mikono katika jina la Yesu. Mahali popote utaanza biashara, kazi ya mikono yako ninaibarikisha katika jina la Yesu. Visirani na mikosi vinaondolewa katika jina la Yesu. Wewe unanitazama una uvimbe, wewe ambao umepimwa na daktari, ukaambiwa na daktari ya kwamba ugonjwa mpaka operation, ukaambiwa na daktari hautaweza kupatiana mtoto. Nimekuja kutangaza ya kwamba vile vita ambavyo vimepigwa juu yako vinakwenda kuregea, back to the sender. Tunaviregesha mahali vimetoka katika jina la Yesu Kristo. Utaenda kupatiana mtoto, watakuja kwa msamaha. Ile kazi walifanya usiku, wanakuja kuconfess, wanakuja kuconfess, wanakuja kutoa taarifa ya kwamba tumekujaribu na wewe tumeshindwa. Tumeenda hata Tanzania, tumeenda hata Kitui, tumeenda Machakos, tumeenda hata kule Digo, tukaleta peo majini, lakini tumejaribu kila mbinu, tumeshindwa. Na hivi ni kwamba tumekuja kwa ajili ya Mungu unayemtafuta, unamwomba. Wewe unanitazama, hebu jiandae, kwa sababu leseni yako umesomea, umeenda ukasoma kozi ya driving, leseni yako umelalia kitandani. Angalia visa yako imelala. Mungu anaenda kuonekana. Wewe unaniangalia, uko na company, you are running the certain company, na hiyo company kana kwamba unaona utafilisika, vile madeni yamekutingisha. Kuna vile kuna kesi iko kotini na hujui kama utafanikiwa ama utafanikiwa. Nakuombea katika jina la Yesu, yani Mungu atasimama na wewe, yani Mungu atatenda jambo katika maisha yako. Kuna vile ambavyo unafanya biashara fulani na kila jambo ukilifanya haliwi. Kuna watu wanakutokelezea kweli una baraka, na hata ukiahidiwa mambo na watu, yale mambo hayatimii, yale mambo hayafanyiki, hayakui katika jina la Yesu. Wewe ambaye kuna mzungu nchi ya kigeni, yani kuna mzungu wacha nicheke kwa sababu nina furaha sana. Kuna mtu ambaye nilimwombea wiki mbili haijaisha, leo amekuja kuniconfess kabla sijaingia katika kituo hichi ya kwamba mchungaji, maombi yako yanafanya kazi. Mzungu ambaye nilikuwa naye muda mwingi na akaniblock ndani ya miezi mitatu, hakuna mawasiliano. Yeye ndo amenifungulia simu na akasema nitafute mahali pa kuweza kujengewa. Hata wewe muujiza wako unaenda kuonekana. Mungu anakwenda kusaidia. Mungu anaenda kukubariki na anaenda kuinua katika kiwango cha juu na cha ajabu. Nataka nichukue nafasi hii kuchukua angalau jumbe zile zimeingia sasa kwa simu, na hata nipokee simu. Nitasoma ujumbe na nitapokea simu. Nambari zile ambazo zinapita katika skrini yako hiyo, nitumie kupiga simu. Mahitaji yako, unaitwa nani? Watoka wapi? Katika kipindi changu hichi Injili ni Moto, napata watu fursa, yani tuweze kusemezana mimi na wewe. Kama Yefta alipigwa vita, kama vile unaona chura alipigwa vita, waga chura anafurahi. Ukipiga chura teke pia anaenda mbele. Akiwa anasonga pale mbele, yeye anasema asante Mungu. Hii hatua nimeipiga. Hii hata nimepigishwa kwa haraka. Sijui kama ningefika kisero, maana ule mwendo wangu ni wa kuruka polepole hivyo, lakini nimeenda kwa haraka. Hata wanakupiga vita ndio unaona wanakusongeza haraka kwa baraka yako. Yefta alipigwa vita, alisukumwa nje ya nyumba yao. Lakini kumbe ndio amepata kibali cha kuwa jemedari, kuwa kiongozi. Soma Biblia vizuri, utaelewa Mungu ana mipango gani katika maisha yako. Na Mungu ana mipango mizuri. Ndio maana fursa hii naiachilia kwako. Ipige simu. Unaumwa na tumbo, una uvimbe, unataka mtoto, ni mahusiano au ni ndoa, ni ndoto mbaya, watu wanakufa, waliokufa wanakuona wanakuja usiku, unafukuzwa na ng'ombe, au unajiona uko katika bahari. Ni majaribu gani ambayo unapitia? Nataka kujua kutoka kwako ili niombe na wewe. Na najua ya kwamba kilichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Haya, wacha niweze kupokea simu. Wow, barikiwa. Naongea na Eunice. Eunice Shiko. Eunice Shiko, barikiwe sana. Eunice Shiko ananipata sehemu za Makina. Makina, wow. Pasa aki niombee sana, biashara yangu iko chini na naomba Mungu anisaidie aninue. Tena niko na mipangilio mingine Na kuna watu wamekuwa kiniahidi, amekuwa na mipangilio mingine, watu wakimwahidi zile baraka hazitimii. Niombee, naamini kwamba Mungu atatenda. Mungu akubariki pale ulipo Eunice. Mungu akuinue. Wale watu wamekuahidi, wamekupromise, hizo ahadi zitatendeka katika jina la Yesu. Pokea kibali popote unaponitazama, pokea mkono huu ndio kupokea baraka yako katika jina la Yesu. Yuko mtu anaitwa Kaindi Karisa. Oh, unanipata kutoka hapale Mazeras. Mazeras loud and clear. Karisa, ubarikiwe mahali ulipo. Unasema kwamba wewe ni mwanabiashara na tena umefungua hoteli yako, lakini tangia ufungue, badala ya kuona wateja unaona mainzi. Mainzi yanakufuata. Mungu akubariki. Huo uchawi tunaupiga katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwe, ni mshindi. Karisa, anza kuangalia vile wateja. Utaona mainzi yakija kwa biashara ni wateja. Oh. Pastor, hello, shalom pastor. Mimi ni Mama Salama. Mama Salama ni mwanabiashara wa kuuza samaki. Kuna shida gani Salama? Hujaandika, umeingia chini ya maji. Niandikie ujumbe tena vizuri, nitaelewa, nikuelewe vizuri. Salama, ubarikiwe sana mahali ulipo. Najua vita vingi sana wanabiashara wale ambao wanapitia biashara ndogo ndogo. Mungu hatakuacha, Mungu yuko pamoja nawe. Hata wewe biashara kubwa kubwa, Mungu hajakuacha, Mungu yuko pamoja nawe. Atakusaidia, atakuinua. Ujumbe zinazidi kumiminika. Endelea kutumia nambari hiyo inapita kwa skrini yako. Nitumie ujumbe nisome, eh? Niombe na wewe huu muda huu. Yefta alipigwa vita lakini alishinda. Alikuja kutafutwa. Jiwe lililokataliwa na mafundi washi, eh? Ama mwashi, eh? Hilo jiwe ndio limekuwa la pembeni. Wamekupiga kibuti, wamekusukuma mbele, hawakutaki kukuona, wakakuchukia kabisa, lakini mwishowe wanakuja kukufuata. Wanakuja kukufuata. Wanakuja kukufuata. Wazo la wiki. Angalia kama vile unavyoona ndovu alivyo mnono, kama vile unavyotazama, lakini ndovu huyo akili na maarifa mwanadamu amemshinda. Hata wewe utaonekana kama mtu kadogo, lakini utaenda kushinda. Beba haya maono ndani ya wiki hii. Anza kufikiria mambo makubwa. Think big. Think big. Be courageous. You are champion. Wewe ni mshindi. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa katika kila jambo unalofanya katika mikono yako. Ubarikiwe, Mungu akuinue, Mungu akutende mema. Amen. Nataka niseme hivi, wale ambao bado ndio wanaendelea kutuma ujumbe, nambari tumia hizo. Hata ukija kwangu tutaweza kuzungumza nawe, tukunywe chai, tuzungumze, tushiriki pamoja. Na najua lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Amen. Nataka kuomba. Sema maombi yangu nyuma kama hujaokoka au uliokoka backslide. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa na kuendelea, mimi nimeokoka. Nitakufuata Yesu kwa maisha yangu yote. Bwana Yesu nisaidie. Sema amen. Basi hivyo umeokoka. Kama yuko mchungaji karibu na wewe hapo, andamana na yeye au upige tu nambari yangu ya simu hiyo kwa kuwasha mashauri. Na kama wewe ni mahitaji yako kunayo, tuweze kuomba kwa ajili ya mahitaji kwa kitandani, mgonjwa, kuna vile ambao una vita vikali, eh? Na wewe ambao umenitumia ujumbe wako sasa, basi nitaomba. Na wewe ambao utaandika, nitakuombea na Mungu ataonekana. Ikiwa natoka katika studio hii ama katika kituo cha televisheni hii, basi najua Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mahitaji yote yamesongezwa mikononi mwako. Nayaombea Baba, kaenda kwa yatakabali. Onekana, ujidhihirishe na ujitukuze. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba nikiamini umetenda. Amen. Nikisema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Usikose kunitegea kesho saa kama ya leo katika kipindi changu Injili ni Moto. Mimi ni Blessed Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Tunapatikana pale Junda Ngombeni Mshomoroni, naitwa sehemu ya Kidagaa. Junda Ngombeni Mshomoroni, sehemu inaitwa Kidagaya. Ukiwa abiri gari hapa town Mwembe Tayari Mombasa, wakulete mahali panaitwa Mshomoroni. Shukisho Safari Petrol, kituo cha mafuta. Kuna hapo ni stage pia. Pikipiki ziko pale. Kama unakuja kwa usafiri wako ni wa gari matatu, kuna pikipiki pale, waambie kuleta Junda Ngombeni kwa Blessed Apostle Javan Mwazera, utakuja moja kwa moja. Na kama una gari yako ya kibinafsi, usafiri ni mzuri, njoo pale Na tutabarikiwa pamoja. Lisilowezekana kwa mwanadamu, narejelea kusema kwa Mungu linawezekana. Ninakupenda sana, ninakujali sana, ninakuombea. I love you, nakupenda sana. Shalom.